Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote ni washukuru sana kwa jinsi ambavyo mnaendelea kuiunga mkono Chama cha Mapinduzi, lakini na jumuiya zake, hususan jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi. Tunaongozwa na mwenyekiti wetu ndugu Mohamed Ali Kawaida ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Leo kilichokutusanya hapa ni tukio la kukabidhiwa vifaa vya kilimo kama tulivyowatangazia na kuwaomba waweze kuja na kushuhudia makabidhiano haya mafupi, hafla fupi ya makabidhiano haya. Na vifaa ambavyo tumevipokea ni power tiller pamoja na rice mill. Power tiller za kisasa kabisa takriban 24 na implements zake. Implements ni vile viunganishio vyake ambavyo unaweza kulima kwenye ardhi ngumu, ardhi yenye unyevunyevu katika vipindi vyote. Lakini pamoja na hayo wametupa rice mill takriban 18. Kwa hiyo hii ni tunasema donation ya awali ambayo tumepewa na wenzetu wa AMEC Group ambao wanafanya uwekezaji ndani ya nchi yetu ya Tanzania wakitokea nchi ya China. Sasa pamoja na hayo tumepokea ugeni pia wa wenzetu ambao wanafanya utafiti wa kisayansi kule China na wamedhamiria kushirikiana na sisi pia kwenye masuala ya maabara kama mlivyomsikia mwenyekiti alivyosema. Na hili pia itakuwa ni project kubwa sana ya mfano kuwahi kutokea ndani ya jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, lakini pia ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa sisi sote tunafahamu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama huyu amekuwa akichochea uchumi wa nchi yetu kwa kutumia mbinu mbalimbali, ikiwemo mbinu ya kuweza kufuata wawekezaji wa nje waweze kuwekeza ndani, lakini kuweka mazingira mazuri zaidi kwa wawekezaji wetu wa ndani. Lakini pamoja na hayo amekuwa akiendelea kuweka sera zinazoendelea kufungua nchi yetu na kuwaaminisha watu walio nje ya nchi kwamba Tanzania ni sehemu salama ya kufika kuwekeza na kufanya masuala mengine ya kijamii, hata utalii na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunaamini kwetu hii ni fursa kama vijana ya kuweza kuikamata. Na sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tuna dhamana ambayo imeainishwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi, lakini pia kwenye mpango kazi wetu wa kuhakikisha pamoja na kwamba tunafanya masuala ya kisiasa, lakini siasa yetu lazima iendane na kuhamasisha uchumi. Kuna changamoto mbalimbali vijana wanakumbana nazo, ikiwemo changamoto ya ajira ambayo serikali kwa kweli inafanya kazi kubwa kuitatua, lakini sisi kama viongozi na chama kilichoshika dola tunaendelea kubeba dhamana ya kuhakikisha na sisi tunakuwa na mchango wa kuzisemea hizi changamoto na kero, lakini wa kuzitatua, kwa sababu sisi tunaamini ndio think tank ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo yalikuwa ni hayo makabidhiano, na sisi tumeshatoa maelekezo kwa sababu sisi ndio sehemu ya secretariat, sehemu ya utekelezaji wa mipango yote tunayopewa na kamati yetu ya utekelezaji ya Baraza Kuu ya UVCCM Taifa. Kwa hiyo tutaweka mpango mzuri wa kuweza kuona vifaa hivi vinanufaisha vijana wengi wa Kitanzania ambao wako ndani na nje ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niseme tu, sasa hivi Mheshimiwa Rais amesema hakuna cash crop wala food crop. Kwa maana hakuna mazao ya chakula wala mazao ya biashara. Mazao yote ni ya nini? Ya biashara. Na tumeona jinsi gani ambavyo kwa mfano mpunga sasa hivi umeingia kama zao la kinini? La kibiashara. Na wananchi wengi hususan vijana wamehamasika kweli kweli kujiingiza kwenye kilimo cha nini? Cha mpunga. Kwa hiyo sisi tunaamini kwa kufanya haya, kwanza tutaendelea kutoa hamasa kwa vijana kwamba okay, na viongozi wetu wa jumuiya nao wanaliona hili, kwa hiyo na wao watahamasika. Lakini kwa kuwahamasisha pekee haitoshi, lazima tuwape nyenzo za kuweza kuzifanyia kazi na kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo hii ni moja ya nyenzo ambayo tutaenda kuwapatia ili wale wenye hamu ya kufanya shughuli kama hizi ama wale ambao tayari wanafanya shughuli kama hizi na pengine wangependa kuongeza uzalishaji, basi sisi tunawawezesha waweze kuongeza uzalishaji. Na tunaangalia pia kushirikiana kutoa hamasa, kwa sababu sasa hivi pia mikopo ya 10% kwa maana 4% ya vijana imerejeshwa, basi ile mikopo ielekezwe Kwa vijana ambao tayari wanafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ama ambao tayari wameonyesha dhamira ya kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo kilimo ambao ndio uti wa mgongo wa nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusema haya, mimi naendelea kuwashukuru sana na ninaomba sana muwahabarishe wananchi wa Tanzania juu ya haya ambayo tunayafanya kama Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, kwa sababu haya tunayoyafanya ni kwa ajili ya maslahi mapana ya Watanzania, lakini tukilenga vijana ambao ndio wengi, kundi kubwa kwa hivi sasa ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Sawa, mwisho kidogo tu, mwenyekiti wakati anawasilisha taarifa yake pale alisema kwamba vifaa hivi vitaenda kuwafikia vijana na utaratibu uko chini yake. Wewe kama katibu, huo utaratibu umeupangaje?
Nashukuru kwa swali, na kama nilivyosema kwamba tumeelekeza idara yetu ya uchumi, uwezeshaji na fedha kuandaa utaratibu mzuri. Sasa leo tumepokea vifaa. Unajua hakuna kitu kibaya kama kupangia matumizi hela ambayo hujaishika, au sio? Unaweza kupangia matumizi hela hujaishika usiipate. Kwa hiyo sisi kwa tunasubiri hivi vifaa vifike. Vikifika tukiwa na uhakika kwamba tunavyo, then basi tuweze kuweka utaratibu mzuri wa kuweza aidha kuinufaisha jumuiya. Kama sisi tunataka kuwa na brand yetu, sasa kamati ya utekelezaji itatuongoza. Kamati yetu ya utekelezaji hapo itatuongoza pia baada ya sisi kuchakata na kuwapelekea ushauri mbalimbali. Kama tutaona sisi tuwe na brand yetu ya mchele ambao tutaipa jina, ama pia tuwe na brand yetu, ama tuwezeshe vijana wenzetu ambao tayari wanafanya hizo shughuli, ikawa ni sehemu ya mchango wetu kwa vijana wenzetu. Pia hayo ni mambo ambayo tutajadili kupitia vikao vyetu.